Haleluya. Tufungueni Biblia zetu kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 16. Mlango wa 16 mstari wa 13. Yohana Mtakatifu mlango ule wa 16 mstari wa 13. Basi nitasoma neno la Mungu lasema hivi: lakini atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza kwenye ukweli wote, maana atasema kwa mamlaka yake mwenyewe, bali atasema atakayoyasikia na kuwajulisheni yatakayokuja. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atawajulisheni yale atakayopata kutoka kwangu. Vyote alivyo navyo Baba ni vyangu. Ndiyo maana nimesema kwamba huyo Roho atawajulisheni yale atakayopata kutoka kwangu. Tusome mlango wa 14 mstari wa 15. Yohana mlango wa 14 mstari wa 15. Inasema, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapeni msaidizi mwingine atakayekaa nanyi milele. Yeye ni Roho wa kweli, ulimwengu hauwezi kumpokea kwa sababu hauwezi kumwona wala kumjua, lakini ninyi mnamjua kwa sababu anabaki nanyi na yu ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, nitakuja tena kwenu. Bado kidogo nao ulimwengu hautaniona tena, lakini ninyi mtaniona. Na kwa kuwa mimi ni hai, nanyi pia mtakuwa hai. Siku ile itakapofika, mtajua kwamba mimi niko ndani ya Baba, nanyi mko ndani yangu, nami ndani yenu. Azipokeaye amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linazungumzia kuhusu Roho Mtakatifu, msaidizi ambaye Yesu alituambia kwamba atamtuma. Haleluya. Akasema kwamba ulimwengu hautamuona, maana alikuwa anajua kwamba anaenda kufa na baada ya kufa atapaa kwenda mbinguni. Haleluya. Lakini akasema kwamba sisi tutamuona kwa sababu yeye Yesu yuakaa ndani yetu. Haleluya. Yesu yuakaa ndani yetu kwa Roho wake Mtakatifu. Na nasema kwamba atakapomtuma Roho Mtakatifu, huyu Roho wa Bwana atakuwa anasikiliza yale anayosema kule mbinguni na anatuambia. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka kuambia kwamba Mungu bado anazungumza na sisi. Haleluya. Mungu bado yuko hai na Mungu bado anazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu hajafa, yuko hai. Yesu yuko hai na anazungumza nasi kupitia kwa Roho Mtakatifu. Haleluya.
Kwa hivyo mpendo, ni wewe ujue kwamba Mungu bado anazungumza. Apart kwa kuzungumza kupitia kwa neno lake Biblia ambalo alipeana kwa uwezo wa Roho Mtakatifu likaandikwa, bado pia Mungu anazungumza nasi kwa sababu tumetumiwa msaidizi wa kukaa na sisi. Roho Mtakatifu yukaa na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Na kile ambacho tunapaswa kujua ni kwamba wakati ambapo utatembea na Roho Mtakatifu, kitu kimoja ambacho utakuwa nacho ni upendo. Yesu akasema kwamba ikiwa tunampenda, haleluya. Ikiwa unasema kwamba unapenda Yesu, shika amri zake. Haleluya. Kama unasema Mungu mimi nakupenda na ushike amri zake, unamdanganya. Bwana Yesu asifiwe. Unafananishwa na wale Mafarisayo. Isaya akazungumza akasema, watu hawa waniabudu bure. Haleluya. Mioyo yao iko mbali nami. Kwa hivyo moyo wako usiwe mbali na Kristo, maana mahali popote ulipo moyo wako, hapo ndipo ilipo treasure yako. Haleluya. Where your heart is, it is where your treasure is. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa Bwana ndio kito chako cha thamani, moyo wako utakuwa kumtafuta Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na tutampenda. Hautakuwa unatafuta Bwana kwa maneno tu. Haleluya. Hautatafuta Bwana kwa maneno tu, lakini pia kwa matendo utazishika amri zake Kristo. Na akasema ikiwa tunampenda tuzishike amri zake, na yeye basi tukizishika amri zake atakaa ndani yetu. Kivipi? Atatuma Roho Mtakatifu ambaye ndiye msaidizi wetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekutumia msaidizi ambaye ni msaidizi mwenye nguvu, ambaye atatembea na wewe, ambaye ni mshauri, haleluya, ambaye ni mfariji. Nikatambua kwamba Roho wa Bwana hataki tu kutembea na sisi wakati tuko na matatizo, anataka kutembea nasi kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata Roho wa Bwana ako na wivu. Neno la Mungu linasema kwamba anatupenda kiasi cha kutuonea wivu. Mungu anakupenda kiasi cha kukuonea wivu, maana anasema wewe ni mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mke wa Mungu, na wakati ambapo unatoka katika njia za Mungu unaenda katika njia ambazo ni za kishetani, njia za kiulimwengu, haleluya, unamfanya Mungu ashikwe na wivu. Kwa nini? Wewe ni mke wake na unaenda kutangatanga na watu wengine. Akaambia Israeli, umekuwa kama kahaba. Kwa nini? Umeniacha mimi Mungu, umeenda kuabudu miungu mingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akaambia Israeli, wewe umekuwa kama kahaba. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine tukiacha Mungu tunaanza kulalamika, oh, wapendwa, ni kama Mungu amenisahau. Ilhali wewe ndiye ulisahau. Kuko na conditions ya kutembea na Mungu. Anasema nini? Umekuja kwangu, nikuwe mme wako, nikuwe bwana wako. Haleluya. Nikuwe Mungu wako. Basi kuko na amri, kuko na vile mimi natembeanga na watu, kuna ile njia nimechagua ya kutembea na watu. Haleluya. Kwa hivyo nakwambia, ukija kwangu, jua zishike amri zangu, zishike amri zangu, ndio Roho wangu akapate kukaa ndani yako, akapate kukufariji kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamka asubuhi unaambia Roho Mtakatifu habari ya asubuhi. Haleluya. Haleluya. Hata wewe jirani yako akikataa kukusalimia asubuhi unasikianga vipi? Rafiki yako akiamka asubuhi apite tu amekuona hajakusalimia. Bwana Yesu asifiwe. Unasikianga vizuri?
Sema huyu mtu ako na maringo siku hizi, ako na ugomvi na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiamka asubuhi, salimia Roho wa Bwana, mwambie good morning, habari ya asubuhi Roho wa Bwana, habari ya asubuhi Bwana wangu. Haleluya. Yeye hakulala lakini wewe ulilala. Namwambia asante kwa kuniamsha. Start your day with God. Mwambie leo nimekubali, hebu nishauri Bwana. Naenda kufanya kazi, Bwana nishauri, nitangulie, tembea na mimi, nishike mkono, nipe mwongozo. Haleluya. Maana Bwana anakijua kila kitu. Wakati adui anakupangia mabaya, anamuona. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatupenda. Haleluya. Kwa hivyo jifundishe kutembea na Roho wa Mungu. Jifundishe kuwa na uhusiano wa karibu na Roho wa Bwana. Ukianza kutembea naye ukimwambia Bwana nataka nisikie ukisemezana na mimi, utasikia Bwana akisemezana na wewe. Haleluya. Kama unaendelea kutembea na Bwana, ndivyo Bwana anaendeleanga kukufunulia, unaendelea kumjua zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaendelea kumjua Bwana wako vizuri, unaendelea kujua Bwana Mungu vizuri kwa kule kutembea na yeye. Haleluya. Lakini wakati ambapo utakuwa na uhusiano wa mbali na Mungu, hakika hutajua Mungu wako. Danieli akasema kwamba watu wajuao Mungu wao watafanya mambo makuu. Watu wajuao Mungu wao. Na sisi tunaweza tu kumjua Mungu kwa kutembea na yeye, kwa kuwa na uhusiano wa karibu na yeye, kwa kukaa tukiomba. Neno la Bwana lasema kwamba ombeni kila wakati. Hajasema tuombe asubuhi na usiku pekee. Haleluya. Inasema tuombe kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati. Mkristo, wewe ni mtu ambaye unapaswa kuwa, hakuna mtu amekushinda maombi duniani. Kwa nini? Unapaswa kuomba kila wakati. Ukiwa barabarani, Bwana tembea na mimi, Bwana kumbuka watoto wangu, Bwana fungua milango, Bwana fungua fulani. Haleluya. Sio lazima uombe ukiwa umefunga macho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unatembea tu barabarani, unaanza kuambia Bwana, nikumbuke, yatosha, yatosha nilivyohangaika, nikumbuke, nirehemu. Ukiwa kazini, ukifanya kazi zako, omba tu, omba kimoyomoyo. Haleluya. Wacha waseme umechizi, maana wanaona tu midomo ina move move kama ya Hana. Hana akaambiwa wewe, Heli akamwambia wewe mwanamke utaacha kulewa lini? Haleluya. Utaacha kulewa lini? Heli akamwambia, Hana akamwambia Heli, usinidhanie mimi ni mojawapo wa wale watu bure. Usinidhanie mimi ni mojawapo wa wale watu bwege. Haleluya. Mimi namimina nafsi yangu kwa Bwana. Haleluya. Heli hakusikia maneno, lakini alimwangalia akaona huyu mwanamke ni kama amelewa. Hata wewe mimina roho yako. Ukitembea barabarani, watu wasemange kuna mtu anapitanga hapa ni kama anakuanga kichwa kimeruka. Maana akipita tu anaongea tu peke yake, hatusikia anasema nini, lakini anazungumza. Lakini unajua kwamba ninaomba. Haleluya. Nakwambia nayo milango itakuwa ikikufungukia. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu mara zingine huonekananga kama wenda wazimu. Wakati mmoja nabii wa Mungu akatumwa na Mungu kwenda kumfanya Jehu kuwa mfalme. Haleluya. Jehu alikuwa kamishna wa jeshi, komanda wa jeshi. Wakati alipoingia akamumiminia mafuta, akamwambia Bwana akuinua wewe kuwa mfalme juu ya Israeli. Alipotoka, wale wanajeshi wenzake walimuuliza, huyo wazimu alikuwa anasema nini? Haleluya! Alikuwa nabii lakini walimuita wazimu. Yehu akawaambia, amenimwagia mafuta kuwa mfalme. Walikuwa wakimuita wazimu, lakini waliposikia amemfanya Yehu kuwa mfalme, walimuita Yehu mfalme. Haleluya! Walikuwa tu wanamdharau, wanamuita wazimu, lakini wakati waliposikia wazimu ameleta nini, wakajua kwamba si wazimu. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe tembea na Roho wa Bwana. Ukitembea tu mwambie Bwana, nishike mkono, nitangulie, kumbuka jamii yangu Bwana, nitumie kama upendavyo. Tembea na Bwana kila siku, kila saa, mwambie akufinyange, mwambie Bwana niongoze. Haleluya! Na yeye atakuongoza, atasemezana na moyo wako. Wacha niwaambie wapendwa, njia moja Mungu zungumza na sisi ni kwa kupitia kwa moyo wetu. Bwana Yesu asifiwe. Anapitia kwa moyo wako. Haleluya. Daudi akasema kwamba Bwana usemezana nami kila siku, moyo wangu unifundisha. Haleluya. Bwana anasemezana, alikuwa anasemezana na Daudi, lakini alikuwa anatumia moyo wake. Haleluya. Kwa hivyo Bwana atazungumza na wewe kupitia kwa moyo wako. Umetulia hivi, moyo wako unakuambia, sio akili yako. Utasikia sauti kama inatoka kwa kifua. Haleluya, haleluya. Bwana atasemezana na wewe. Ukijifundisha kusemezana na Bwana atakuongoza. Umekaa hivi, anakuambia ombea fulani, wewe omba. Umekumbuka fulani, sijamwona siku nyingi, pigia simu. Bwana anakukumbusha kuna jambo anataka umfanyie. Haleluya. Wakati mwingine hata Bwana huzungumza na mimi nikiwa siombi, sijalala, nimeketi tu, akaniambia kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu akubariki. Hilo ndilo neno la asubuhi. Nakaribisha praise and worship. Praise and worship, karibuni. Tunaenda kuingia katika kipindi cha pili. Wacha tukapate kuamini na kuomba. Takatifu Mungu mwenye rehema, uhimidiwe. Hakuna aliye kama wewe. Pokea sifa na uweza, uko kwenye kiti chako cha enzi. Onekana katika kipindi hiki cha kusifu na kuabudu. Uinuliwe Bwana, onekana katika vipindi zote. Wewe ni mwaminifu, wewe ni Mungu unayeweza, na katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Karibuni praise and worship.